Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na hatma ya mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ndugu Mohamed Gulam Dewji. Hapo awali kulikuwa na taarifa zikisema kwamba Mohamed Gulam Dewji anakwenda kuuza hisa zake kwa Liang Lizang Mrisi, ambaye kwa upande mwingine alikuwa akitajwa kuja kuimiliki klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa nchini China, ambaye pia mmiliki huyu anavimiliki vilabu vikubwa nchini Hispania, klabu ya Granada, anaimiliki klabu inayoshiriki ligi kuu ya nchini Italia, hapa tukienda kuongelea Parma, na bila kusahau anamiliki klabu inayoshiriki basketball kule Miami nchini Marekani. Kwa hiyo kwa upande mwingine kulikuwa na taarifa zikidai kwamba mwekezaji Mohamed Gulam Dewji anakwenda kuuza hisa zake kwa Liang Lizang, ambaye kwa upande mwingine ameweza kuvutiwa na uwekezaji wa soka la Kiafrika. Kwa hiyo kulikuwa na taarifa zikidai kwamba Mo Dewji muda wowote atakwenda kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sababu ambazo zilikuwa zikitajwa kwamba zinaweza zikamuondoa mwekezaji huyu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, Mo Dewji anataka apewe timu yote, yani timu hiyo ya kwake, ili pale anapokwenda kuweka fedha zake basi ziweze kuonekana na jinsi ambavyo anataka yeye kama anavyoimiliki Azam Bakhresa. Kwa hiyo yeye naye pia anataka timu ya soka ya Simba aweze kuitawala kiujumla, yani aichukue moja kwa moja na awekeze ili mradi aweze kuona kile anachokiwekeza, kwa sababu kwa sasa ukiangalia yeye anawekeza kwa asilimia 49 huku asilimia 51 zikiwa za wanachama wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo kitu hiko kilikuwa kikimuumiza sana mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Sasa taarifa zikufikie baada ya kikao cha muda mrefu kilichofanya siku ya jana baina ya uongozi wa juu wa klabu ya soka ya Simba na uongozi wa Rais Mo na rais huyu ambaye heshima na mwekezaji wa klabu yao, basi Mo Dewji Mo sasa amekubali kuendelea kuwekeza hisa zake ndani ya klabu hiyo baada ya hapo awali kutaka kuziuza hisa hizo. Kwa hiyo kwa sasa mwekezaji huyu haondoki tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu anaamini kwamba mara baada ya kikao hiko kukaa kuna matakwa alikuwa akiyataka, basi huenda uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ukaweza kuyasikiliza matakwa yake. Kwa hiyo kwa sasa mwekezaji Mohamed Dewji haondoki tena ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunathibitisha taarifa hizi kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndugu Ahmed Ali kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti picha ikimwonyesha yeye na Mo Dewji kama inavyoonekana katika video yetu, kisha kwa chini akaandika maneno ya kuleta furaha kwa wanamsimbazi na kuandika hivi: mengi yamezungumzwa wikendi hii, muhimu sisi tunasonga mbele tukiangalia yaliyo muhimu kwetu ambayo ni kucheza mpira. Wadada wetu wa Simba Queens wanaelekea Arusha kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya wanawake dhidi ya Tigers Football Club. Wakati huo huo, Simba senior team inaendelea na maandalizi kuelekea mechi yetu ya Disemba 18 dhidi ya Geita Gold Football Club. Miluzi mingi humpoteza mbwa, lakini sisi miluzi mingi inatuongezea umakini. Wanataka tupoteane ili washinde vita kiurahisi, nasi tunawaambia tunaendelea kusimama imara na pamoja mpaka malengo yetu yatimie, tuishi humo humo wana Simba. Uni Ahmed Ali akithibitisha kwamba kwa sasa wana Simba ni kitu kimoja, na kutokana na picha ambayo wameweza kuiposti Ahmed Ali akiwa pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji, hapa anathibitisha kwamba kwa sasa mambo yako shwari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. E bwana, kama ni mdau wa Simba, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Mo Dewji kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na kugoma kuuza hisa zake kwa Liang Lizang. Taarifa hizi umezipokea vipi? Kama unampenda Mo Dewji, gonga like katika video yetu. Asante, bye bye.